Hii ndiyo ndege ya Kirusi iliyomnyima usingizi Marekani wakati wa vita baridi. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwandagasia na kusimuliwa nami Richard Shio, The Rich Voice. Kupitia Instagram unanipata kama Rich Voice Official. Ndege hatari ya kivita ya B-2 inafukuza upepo kuliko kawaida, inakimbia vibaya mno na ina uwezo wa kukaa angani siku 3. Spidi yake ni supersonic. Ina uwezo wa kupambana na changamoto za hali mbaya ya hewa, na utofauti wetu na wao ni kwamba Marekani wao hawalali, sisi tunalala. Wamarekani wao wanajenga, sisi tunabomoa. Wamarekani wao wanatengeneza, sisi tunanunua. Lakini hata hivyo, Watanzania wanakwambia yote maisha. Hata hivyo, ndege hiyo inakimbia umbali wa kilomita 1010 kwa saa moja, ikiwa nyuma ya ndege ya Mrusi aina ya Tupolev. Kwa nini Marekani iliamua kutengeneza ndege hiyo ghali na hatari zaidi duniani? Ndege hiyo ilitengenezwa baada ya Marekani kupata shida sana kutokana na mdege hatari wa Mrusi. Katika vita baridi, Urusi kwa wakati huo wakiwa katika muunganiko uliofahamika kama USSR. Umoja huo wa Kisovieti ulianzishwa rasmi mwaka 1922, wakati ambao Mrusi akiwa katika ubora wake hakika. Katika umoja wao waliunda ndege hatari zaidi za kivita inayofahamika kama Tupolev ama Tu-160, ambapo kambi kubwa ndege hizo ilikuwa Ukraine pamoja na Urusi. Baada ya umoja wa Kisovieti kusambaratika miaka 1990, ndege nyingi sana Tupolev zilikwama nchini Ukraine, ila baadaye miaka 1990 na 2000 Warusi walichukua baadhi ya ndege hizo, na mpaka leo Urusi ina Tu-160 zisizopungua 16. Kwa hiyo basi, mdege huo ulilinyima usingizi taifa la Marekani. Urusi isome tu kwenye vitabu, lakini shughuli yake ni nzito, siyo ya kubeza. Wamejenga uchumi wao muda mrefu sana. Heshima kubwa wanapewa kina Vladimir Lenin, Leon Trotsky na baadaye Joseph Stalin. Hivyo mpaka hii leo ni moja ya ndege hatari zaidi ya kivita ambayo inamilikiwa na Mrusi, huku katika viwango vya dunia Tupolev ama Tu-160 inashika nafasi ya tatu kwa ubora. Mdege huo umekuwa ukionekana mara chache sana. Ndege hiyo ni mali ya jeshi la anga la Urusi. Wanajeshi wa NATO waliogopa sana ndege hiyo, maana mziki wake waliufahamu kwamba mziki wa Tupolev ulikuwa si wa kawaida. Kwa hiyo kuona hivyo, wanajeshi wa NATO wakaipachika jina la Black Jack. Spidi yake pia ni supersonic. Ni ndege nzito wa kupita maelezo. Ina uwezo wa kukimbia umbali wa kilomita 2511, mara mbili zaidi ya ndege inayomilikiwa na Marekani B-2. Japo hii ya Marekani inaonekana kuwa ni ya kisasa zaidi, Tupolev ilianza kutengenezwa miaka 1970 na kuanza kufanya kazi mnamo mwaka 1981. Tu-160 imetengenezwa na shirika la Urusi lililofahamika kama Kazan Production Association.
Mpaka sasa Urusi na ndege aina ya Tupolev zaidi ya 16. Kabla ya kusambaratika kwa Urusi, inasadikika kwamba zilikuwa 36. Ndege hiyo ina uzito wa tani 275 ikiwa imebeba makombora, na ikiwa haina kitu inakuwa na uzito wa tani 110. Tupolev ina uwezo wa kutuma makombora umbali wa kilomita 13,950. Baada ya ndege kuonekana kuwa hatari zaidi katika uwanja wa vita, ndipo Marekani akaumiza kichwa kutengeneza ndege yenye uwezo sawa na Tupolev au zaidi. Ndipo akaja na ndege inayofanana na Popo, inafahamika kama B-2, ndege inayoogopwa na maadui. Jeshi la anga la Urusi linaboresha ndege hiyo na wataendelea kuitumia mpaka mwaka 2050. Ndege ya Tupolev ilionekana mara ya mwisho nchini Venezuela mwaka 2019, lakini pia ilitua katika taifa hilo mwaka 2008. Itakumbukwa kwamba Venezuela ni mshirika mkubwa sana wa Urusi kwa muda mrefu, na ndiyo maana unamuona Nicolas Maduro yupo pale mpaka leo. Lakini nje ya hapo, Marekani ametia kambi ndani ya Colombia tayari kwa kuivamia Venezuela kama itawezekana. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia na kuhaririwa na Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni msimulizi wako Richard Shio, The Rich Voice. Unaweza kunifollow kupitia Instagram kwa kuandika Rich Voice Official. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel hii kwa ajili ya kuzidi kupata masimulizi mbalimbali.